Habari za leo, namshukuru Mungu kwa Alhamisi njema ya baraka. Leo ni tarehe 28 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema kuhifadhiwa kwa nguvu zake za kiungu. Mstari wa ufunguzi unatoka katika waraka wa pili wa Timotheo 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mchungaji anaanza kwa kusema, andiko letu la ufunguzi kwa uwazi linaeleza hofu kuwa si sehemu ya asili yako ya kiroho au mfumo wako. Kwa hiyo, ukihisi kama hofu inajaribu kukushika, kataa. Katika kujifunza maandiko utagundua kwamba kila wakati Bwana alipomtokea mtu yoyote katika nyakati za Biblia, mara nyingi maneno yake ya kwanza yalikuwa usiogope, kama unavyoona katika Isaya 41:10, Yoshua 1:9 na Ufunuo 1:17. Anatuamuru kukataa hofu bila kujali kinachotokea duniani. Unabeba muhuri wa Mungu maishani mwako, amri ya Mungu inayokutenganisha na kila kitu cha kukuumiza na kukufunga. Umetengwa kwa ajili ya Mungu. Kumbuka maneno ya Bwana katika Yohana 3:16 inasema, kila mtu amwaminie asipotee. Hivyo ni kwa sababu muhuri wake wa ulinzi uko juu yako. Waefeso 1:3, daima tangaza kwa ujasiri. Ukisoma Zaburi 27 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye ngome ya uzima wangu, nimwogope nani? Umeubeba utukufu wa wokovu pamoja nawe, hupati shida ukitafuta pa kutorokea katika kila tatizo au hatari. Wokovu upo, ukombozi ni hakika. Kabla ya changamoto kuonekana, tayari uko mbele katika ushindi. Haleluya! Kwa hiyo unapoendelea kuyaishi maisha yako na kuifanya kazi yako ya huduma na utaratibu wa kila siku, usiruhusu chochote kukuogopesha au kukutisha. Ikiwa hali zinaonekana kama ni za kutisha, kumbuka wewe ni nani. Ni zaidi ya mshindi. Hiyo tunaipata Warumi 8:37. Bwana mwenyewe ndiye wokovu wako. Umelindwa na nguvu zake za kiungu, unayekingwa kwa uwepo wake na umetiwa alama ya ushindi usio na kikomo. Ukisoma Wakorintho 2, waraka wa pili wa Wakorintho 2:14 inasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo. Haleluya. Na mwisho mchungaji anamaliza kwa kusema, kwa hiyo ishi kwa ujasiri na kwa kusudi, kuzungumza kwa mamlaka. Tembea katika ufahamu kwamba wewe si wa ulimwengu huu. Uzima ulio ndani yako uko juu ya kila hali mbaya, na Roho wa Mungu ndani yako anakuweka juu ya kila hatari. Haleluya. Biblia inasema tukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utafuatisha huu ukiri. Bwana ndiye kimbilio langu na nguvu yangu, wokovu wangu, ambaye ndani yake nimehifadhiwa na kulindwa na dhidi ya uovu wote. Uzima wake ndani yangu uko juu ya kila hali mbaya na uniweka juu ya kila kitu kinachoumiza au kufunga milele. Nina roho ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Haleluya. Amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.